Nafasi ya ombe.
Baba uishie juu mbinguni,
Kila mtu anapewa haki yake. Hapa kila mtu anapewa haki yake.
tunashukuru.
Omba.
Baba uishie juu mbinguni, tunashukuru ni jioni njema umetukutanisha hapa kwa minajili ya neno lako. Tuomba Roho yako Mtakatifu azidi kuwa mwalimu na kiongozi wa kila mmoja. Asante kwa kuwa nimeomba Yesu Kristo wetu. Amina.
Asante sana.
Asante.
Aha.
Sasa
Haya, tunamaliza ndio nipatie walimu wengine pia.
asante. Swali yako nimepinga chenye umesema, verse yako umesema ya 18. Sasa shida ni moja, Biblia yangu nasema hivi, Korani pia kuna jinsi mnasoma.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo nikurekebishe.
Asante.
Kwanza maneno ya kusema Biblia yako na Biblia yetu. Hakuna Biblia yako na Biblia yenu. Hizi Biblia, ngoja kidogo.
Sawa sawa.
Hizi Biblia zote tunasoma ni kununua, tunanunuaga pale Church House Town. Tunanunuaga pale Church Town na usome, nataka usome hata yako ya simu na hii iko hapa. Hii ni ya Katoliki na hii ni ya Protestant. Hii iko na 73 books na hii ingine ni hii ni zenyu zote.
Asante.
We, umeshaona Muislamu anaandika Biblia?
Yetu imeandikwa.
Wewe tu kweli, umeshaona Muislamu anaandika Biblia?
Sijaona, lakini mnasoma imeandikwa.
Kumbe unajua. Haya.
Si ndio?
Haya. Asante sana, tuko sawa.
Asanteni sana.
Haya, swali lako, swali lako.
Sasa swali yangu ni hivi.
Nimalizane na wewe ndio.
Tunaposoma Biblia tusikate nusu wa kota.
Aha. Aha.
Sasa tunataka tufanye hivi. Tuanze context ya hii verse umetoa. Tuanzie juu.
Umesema tuanze.
Anzie chapter 1.
Haya, wewe, ndugu yangu.
Verse 1. Verse 1. Haya, kama ni hivyo anza chapter 12, verse 12.
Ngoja kidogo. Ndugu yangu, ati wewe soma kuanzia kule juu.
Verse 12. Basi.
Maneno haiwezi pinduka. Hata ukianzia juu
Tuanze soma tu 12 peke yake basi.
12 peke yake.
Kwa hiyo verse 2 hiyo.
Peke yake.
Na nitakujibu.
Haya.
Inasema Wakorinto 15:12 na Wakorinto wa kwanza. Inasema hivi: basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna ufufuo wa wafu? Lakini kama hakuna ufufuo wa wafu, Kristo naye hakufufuka.
Haya, mpatie microphone.
Asante sana.
Haya, elezea hiyo watu. Elezea hiyo watu.
Mimi naelezea.
Aha.
Biblia imeuliza Paulo, kitabu cha Wakorinto, kama pengine hujui nani ameandika, ni Paulo. Ndio mwandishi wa nini?
Aha.
Kitabu cha Wakorinto. Nego.
Niguo.
Asante. Paulo anaelezea yeye alikuwa anaongea kuhusu Kristo aliyefufuka.
Aha. Aha.
Ndio kusoma kuanzia juu. Sasa 12 amekuuliza 12 amekuuliza kama tunahubiri Kristo yenye amefufuka. Paulo anasema yeye anahubiri Kristo aliyefufuka, lakini wengine wanasema, wengine kama wewe unasema Kristo hakufufuka.
Rudia andiko. Rudia andiko. Rudia andiko.
Inasema hivi,
Na usikize andiko mzuri.
sikiza kwa makini, kwa makini, uwe mwanafunzi makinifu.
Aha. Aha.
Inasema basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu,
Aha. Twende. Aha.
mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna ufufuo wa wafu?
Aha. Aha. Wawabu. Tuendelee.
Hakuna ufufuo wa wafu,
Twende. Aha.
Hapo.
Tusiende mbele. Haya, haya mpe.
hakuna ufufuo wa wafu.
Haya.
Haya,
Ameuliza swali, Paulo anasema Kristo alifufuka, na mbona wengine wenu mnasema Kristo hajafufuka?
Haya, teremka chini.
chini inasema
Teremka chini. Aha.
lakini kama hakuna ufufuo wa wafu, Kristo naye, kama babu yangu hakufufuka, Kristo naye hakufufuka.
Aha. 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 Akufanyaje?
Haya, asante. Paulo anasema hivi, sikiza hivi, hapana, msipandishe sukari,
Wewe nyinyi, wewe.
msipandishe sukari.
Sisi unaona nacheka? Mimi nacheka.
Basi
Wewe na mama ndio mcheki.
mimi nacheka, mimi nacheka.
Mimi naona kuna kazi nyinyi. Mimi nacheka saa yote. Mimi ni mtu wa kucheka. Tena mimi mtu wa raha.
Asante, asante.
Ehe.
Sasa tunaposoma Biblia hata Korani, let us follow the punctuations.
Punctuations, koma.
Swali lako ni gani? Mpaka saa hii hujaleta swali.
Swali yangu ukweli ni kwamba Paulo anasema Kristo alifufuka, hajasema Kristo hakufufuka.
Ampe maiki. Enda 15.
15 inasema naam, na hata tungemaliza tungeenda moja kwa moja na hiyo.
Ndio. Twende kabisa.
Twende hiyo.
Aha.
Kristo naye.